Kwambia nakuja lakini
Kwa hivyo ndio unakuja au ndio unaondoka? Kwa hiyo Mustafa wewe.
brother, mbona hivyo? Tumeongea na nimekwambia nakuja lakini nakuja muda huu.
Kwa hiyo hicho ndio nakiona cha maana sana.
Mbona hivyo Tito?
Ushauri wangu ambao nakupa ndani huelewi, wewe unaona cha maana ndio hicho, si ndio hivyo?
Sichukue muda sana huu.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Mkono wa kushoto yupo mzee baba hapa, najua sio safari ya kwanza kuonekana kwenye Alobo Vibes TV, lakini ongezeko la watu litasababisha ajitambulishe, afu mambo mengine yatafuatia. Bro, kama kawa mishe vipi?
Kama kawaida sio, namshukuru Mungu.
Kama kawa, lakini harakati poa.
Yeah, tunamshukuru Mungu.
So labda kwa majina wakuitaga nani vile?
Mimi naitwa Stafa Mwigizaji.
Stafa Mwigizaji.
Yeah.
Tukiachana na majina ya Stafa Mwigizaji, baba na mama alikupatiza majina gani?
Mfariji.
Fariji.
Yes.
Fariji nani?
Ni mfariji tu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Au tunasema ni double Mfariji zile.
Ni mfariji tu.
Jina moja.
Unajua kwa nini nimeshindwa kutaja jina la pili? Mimi ni mtu ambaye baadhi ya wazazi wangu waishapungua sasa. Napokumbuka kumbuka hata majina yao sana nakuwa ananichanganya.
Pole.
Na ndio maana unaona hata jina langu leo nimelipoteza, nimebakiza hilo hilo la Stafa Mwigizaji. Yeah.
Hii hapa haijawahi kukupa changamoto labda kwenye sehemu zozote zile za kujaza fomu, labda ulikuwa unaomba kazi, ulikuwa unakwambia no, lazima ujaze majina matatu.
Huwa ipo sana, maana unaweza ukafika hata sehemu ukaulizwa baba yako anaitwa nani au mama yako anaitwa nani, na kuja kuangalia mama yangu ashatoweka ni yani ile kuulizwa tu swali kumbukumbu moja kwa moja akili na kutupa pengine.
Hivi hivi Stafa Mwigizaji ni nani hasa?
Stafa Mwigizaji ni mtu asopenda fujo, lakini mimi ni mfanya fujo endapo kinichokoza.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini ufanye fujo?
So umenichokonoa mzee.
Nimekuchokonoa.
Yeah, sifanyi fujo, umenichokonoa, nimekuikalia kimya, umeendelea. Lazima na mimi nitakufanyia fujo. Yeah.
Muda huu ambao tunaongea hapa, na kitu kikubwa ambacho kilisababisha nitoke kule nilipokuwa nikufuate popote pale ulipo, sawa, ni kutokana na issue fulani. I mean, kuna movie ambayo mliachia, sawa, ni movie ambayo inaendelea kufanya vizuri mpaka muda huu hapa, na kuna wapambe au wadau ambao walimfuata inbox wakasema no, tunamhitaji mtu fulani, okay, tupate kujua mambo fulani kutoka kwake, maana yeye ndo alikuwa kama kichwa, okay. Kuna mambo mengi ambayo yalimkuta, sasa tunashindwa kuelewa kama ni maisha yake halisi ambayo alipitia au vipi. Naomba kwanza tuanzie kwenye title kabisa ya movie. Movie inaenda kwa title gani?
Movie gani sasa?
Hii ambayo mmeachia siku hizi hapa, haijawa na muda mwingi sana. Ambayo ipo on top right now.
Starehe. Nafikiri movie ya mwisho mimi kuachia inaitwa Starehe.
Starehe.
Yeah.
Okay, kabla ya kuingia kwanza kwenye movie, kuna tetesi ambazo zilisikika kuwa ulikuwa umetoka, sawa, umeingia ng'ambo kule nyumbani, au sio?
Yeah, nilikuwepo.
Lakini kuna wale wana ambao wanadai kuwa mtu akitokaga hapa kwenda ng'ambo kule, zaidi sana akiwa ni msanii fanya mziki au akiwa msanii ambaye anafanya mambo ya uigizaji, sawa, anaenda upande wa pili kule kwenda kuchukua vitu vya giza ili aje kuteka kabisa. Labda tuambie upande wa pili kulikuwa mishe gani baba? Maana wenye imani zao wana imani zao mzee, so tuweke sawa kuhusu.
Umenifurahisha sana. Ya, cha kwanza nilikuwa naenda kusalimu ndugu, afu cha pili nilikuwa naenda kuangalia utaratibu wa sanaa kule unaendaje. Unajua mimi ni mwigizaji, tunaposti kazi nyingi zinakuwa zipo kule, yani tunaenda tuangalie, je, hata nikisema nitoke hapa leo nimeenda kule kazi zangu zitaonekana mbele za watu, kitu kama hicho yani.
Yes.
Yeah.
Na labda baada ya kuingia upande wa pili kule, sawa, ni tofauti upi ambao uliugundua kati ya waigizaji wa huku na waigizaji wa upande wa pili?
Nimegundua kitu kimoja kule, watu wanajituma sana, kuna waigizaji wazuri, lakini kuna vitu viwili ambavyo vinawaangusha. Kitu cha kwanza ni lafuzi, alafu kitu cha pili ni yani management nyingi sana haziangalii kule.
Yes.
Management nyingi sana zinaangalia upande wa pili huko.
Yes.
Yeah.
Ushawahi kuhisi ni kwa nini movie za hapa haziteki sana soko kama muziki unavyoendelea kuteka?
Ya, kwa sababu nimekuja kugundua kitu kimoja, mameneja wa mziki wana muono sana kuliko mameneja wa movie. Unajua movie na mziki ni vitu viwili tofauti. Movie ni kitu ambacho naweza nikatoa season labda ndefu hadi 20 na kila season na dakika 20 20, sawa? Na masoko ya sasa hivi sana kwa upande wa movie hayapo sana YouTube.
Yes.
Yapo sana kwenye Vinga Movie yani.
Okay.
Unaweza kuta DSTV, Azam, vitu kama hivyo. Sasa mameneja wetu wanashindwa kufunguka, wanashindwa kufungua akili na kuangalia mbali. Unajua una uwezo wa kutoa milioni 3, milioni 4 watu wakaandaa kitu kizuri, au hata milioni 6 watu wakaandaa kitu kizuri afu kapigwa milioni 20.
Yeah.
Vipo sana Azam. Na kitu cha pili wanashindwa kujua miundombinu ya kuwatoa wasanii. Ndio maana unaweza kujikuta hata wasanii wa muziki anaweza akaja leo, kesho, kesho kutwa akazima tena. Mameneja hawana muono, hawaoni mbali yani.
Mawazo yao ni kwa hapa hapa tu, hawafikiri kesho itakuweje.
Yes.
Yeah.
Na labda tukiachana na issue za uigizaji nini, kuna mishe zingine ambazo wago unazipiga na nani nje ya uigizaji?
Yeah, unajua kuna maisha ya kazi na kuna maisha binafsi. Kwanza uigizaji ni kazi yangu na ndo ambayo imeniweka hapa. Lakini ukiachana na uigizaji kuna vitu nimeviweka nje kama vitega uchumi nini, lakini ni vigumu sana mimi kuweza kuvitaja kwa sababu najua utaelekea hapo.
Yes, turudi kwenye movie yetu hiyo, sawa, ambayo uliachia hivi punde au tuseme back days au siku zilizopita, sawa. Na ile movie bwana, mimi nilivyoifuatilia kuna mambo fulani sijayaelewa. Labda tuweke wazi, ile movie ulitaka kulenga nini hasa na ulitaka kuwafundisha nini watu ambao wanatuwatch hapa kupitia Alobo Vibes TV?
Ya, unajua cha kwanza nimekuja kujifunza kitu. Kuna watu ambao wanatumiwa hela za Marekani, mtu unapata fursa unatumiwa 500,000, milioni 1, hata milioni 6, lakini hizo milioni 6 unashindwa kuzitumia, unashindwa kuzifanyia akili yani.
Yes.
Unaweza ukatumia labda milioni 5 ukaziharibu tu hivyo hivyo, ukazikula. Hujui yule mtu ambaye anazitafuta zile hela kule Marekani anazihangaikia sana. Alafu mwisho wa siku umetumiwa hela, umeharibu na mizigo umechukua juu kama ulivyoona kwenye ile movie, mwisho wa siku nimekuwa mwathirika.
Yes.
Unaona? Kwa kitu kama hicho. Nimetaka kufungua watu, yani unapotumiwa hela Marekani nini, tumia akili kwa sababu yule mtu anatafuta naye pia.
Yeah. Yes.
Na akiona mafanikio yako wewe kesho au kesho kutwa atakutumia ambacho kipo zaidi ya kile, lakini unapomkatisha tamaa una uhakika atakutumia tena?
Yes.
Au una uhakika vile mimi nishakuwa mwathirika kakangu atanitumia tena hela? Haiwezekani.
Labda ile issue ambayo ilionekana ukasadikika kuwa umeathirika tayari na virusi vya ukimwi, sawa, haiwezi ikaja ikawachanganya watu. Huenda kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kutoka na wewe baada ya kuona ile movie, kaja akafikiri sije ikawa kweli kama ilivyosemekana before kuhusu issue ya Jennifer Kanumba. Okay, Jennifer Kanumba kutokana na zile movie za uchawi uchawi nini, aliwahi kudai kwenye exclusive interview kuwa hata shuleni wanafunzi wanamkimbia kutokana na nini, na zile movie anazozicheza. Wewe hujawahi kuhisi labda hizi sehemu ambazo wanakupa madirector, "Oya cheza hapa, cheza hapa," simu hatari, sehemu hatari hatari, okay, pale umeathirika mzee, haisumbui sana piskali ambazo zina kunyapia nyapia down down.
Unajua cha kwanza watu walikuwa, unajua Kanumba kwanza ndo alileta sanaa hii ya Bongo Movie. Kanumba ndo alileta kabisa. Alafu kwa wakati ule watu walikuwa akili hazijafunguka sana yani, si unajua wakati ule ndo ulikuwa ule wakati wa masidi, si upo Kenya upo wapi, ili uweze kuona movie ya Kanumba mpaka upateje, upate CD. Sasa kwa wakati ule watu walikuwa yani hawajafunguka akili sana, lakini kwa sasa hivi mitandao ya kijamii imefungua watu akili sana. Ni vigumu sana mtu kuweza kujiaminisha hivyo kwa kuona tu kwenye movie na kajiaminisha hivyo.
Okay.
Lakini kama wapo siwezi nikajitetea kwa hapo basi. Cha kuwajuza tu, hata ikitokea siku ameiona hii interview ile ni movie na maisha yangu asilia nipo kama nilivyo tu.
Labda tuongelee issue pale ambapo uli baada ya kuwehuka na pesa nyingi sana ulizozipata nini, wewe ule ujasiri wa kumla mtu na wifi yake uliutolea wapi? Ambapo yani mtu sawa ana mme wake kabisa na unajua huyu hapa ameolewa, alafu unamla na wifi yake pia.
Yeah.
Hiyo mzee wao haukuona labda kuna tatizo ambalo linge happen hapo mbele?
Cha kwanza uelewe ni story au maisha ya kawaida, lakini angekuwa labda ni maisha ya kawaida nisingeweza.
Usinge.
Ya, lakini kwa sababu ni story ishaandikwa ilinibidi niweze kucheza tu kwa sababu story ilikuwa ishafanyaje, ilikuwa ishaandikwa. Lakini kimaisha kabisa kawaida siwezi. Lakini sasa tukichukulia sasa maisha ya sasa hivi yanavyoenda, kuna watu wanaweza kabisa kabisa, yani anatembea kuanzia na
Lakini pesa zinamwendesha mtu mzee.
mwanangu.
Sema unasema uwezi kwa sababu huenda hazijawepo hizo milioni 6 haijaingia kwenye simu.
Unajua nini? Hata kwa muda huu hivi jinsi nilivyo hapa, naweza kuwa nipo hapa sina hesabu, sina chochote, lakini nikiona tu milioni 1 tu imeingia tu kwa hapa hivi nishafikiria
Lazima uniache kwanza. Wewe Msakatonge kata interview mwanangu.
wala Msakatonge njoo huku. Bana Msakatonge tunataka twende sehemu tupate bia.
Okay.
Bana natakiwa ninunue kabati, ninunue TV. Yaani hesabu zinakuwa nyingi sana na ulikuwa una hela, hesabu zilikuwa hazipo. Ipo sana.
Mimi nilitaka kujua sawa, je, hizo milioni 6 ungezipata wewe usingeweuka kama ulivyoweuka kwenye movie vile? Naomba tuongelee hii issue sawa, serious, tusifanye unafiki.
Amna. Yes.
Okay? Labda yani kile ulichokiigiza mle kwenye movie ingelikuwa ni maisha yako wewe ya uhalisia kabisa, tuachane na masuala ya movie. Usingeweza kufanya kile ulichokifanya mle?
Basi ningeharibu hata zile hela ambazo nilitumiwa, ningenazo location kwa sababu nilipewa kitu cha milioni 1 na 200,000 na nikazitoa kama zilivyokuwa.
Sasa mbona umejibu chap sana?
Nimecheza na akili yako bro.
Okay, yes, tuongelee issue ya maana tulivyokuwa tunatumia pale nini msosi, okay? Na kuna simu yako ambayo ulipokea afu ukawa umeongea na bimdada, sijui nimtaje. Yes, ni Edwin.
Yeah, Edwin.
Yes, okay, mlikuwa mnaongea kwa simu pale, mkawa mnaongelea issue za Kupasua upande wa pili kuingia town pale mjini Kigoma, okay? Kwenda kufanya issue hizo hizo za movie. Hii nayo imekaaje? Ni bado ni movie zako zile zile au ni nje kabisa umeshirikishwa na watu wengine?
No, hii movie ambayo tunaenda kuifanya itapostiwa kwenye channel ya Global Media. Ya kama unavyojua kuna kitu kinaandaliwa hivi karibuni, so tunataka hiyo movie iingie kwenye mashindishano. Ya ndio maana tumetafuta baadhi ya watu wale wanaofuatiliwa sana kwenye mazingira yetu haya tunayoyaishi hapa. Yeah.
Ndio maana umeamua umchukue Edwin. Tukiachana Edwin, yupi mwingine ambaye umeenda naye?
Tunatoka mimi, Edwin, kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Bwana Elocho. Hilo ndo jina lake, anafanya movie nyingi tu kwenye Global Media. Ya kuna msanii mwingine pia anafanya kazi nyingi kwenye Global Media anaitwa James. So tunaenda hivyo chini ya usimamizi wa Ima Production.
Okay.
Yeah.
Kuna movie fulani sijui mlishutia Mwanza, sijui mlishutia jijini Dar es Salaam. Ulitoka na mtoto wa watu tena hapa wa kike ukaenda naye. Sijui mpaka hapo umekumbuka.
Nakumbuka ndio.
Leo umetoka na Edwin, labda hujahisi kwa upande wa wazazi nini kila kitu kiko poa, lakini
Ya kila kitu iko vizuri kwa sababu unapotoka tu nyumbani umeenda kikazi. Hii ni kazi bro. Hii ni kazi na unapotoka nyumbani unajulikana umeenda kikazi, lazima familia ijue nyumbani.
yeah.
Sio
Unataka kumaanisha kuwa majukumu yote ya Edwin nini kila kitakacho happen huko ni mzigo wako
yani niseme kila kitakachotokea kule kitakuwa chini ya management iliyotupeleka kule.
chini ya management.
Yes.
Ana ni vipi labda sehemu ambayo mtafikia ndo vile yani wasanii wote wanne chumba kimoja
Amna, kwanza haiwezekani wasanii wote wanne, afu ukiangalia kuna wa kike japo si ni wasanii ni waigizaji, lakini yule pale ni dada yetu.
dada yenu, lakini
Kwa hiyo kama tutakuwa tunalala, yeye lazima atakuwa na chumba chake, atakutana na mabinti wengine kule location, na sisi tutakuwa tuna vyumba vyetu. Na ikiwezekana hata kila mtu chumba chake inawezekana tu.
Kwa matarajio yako wewe, sawa, hiyo movie mnachukua muda gani kuitengeneza? Maana tunaelewa mzee, mwezi wa 12 sio mbali hapa, alafu yani lazima udrop kazi yako mapema ili watu waanze kupiga kura mapema.
Ya, nafikiri movie yenyewe itachukua mwezi mzima tupo location, lakini japo itachukua mwezi mzima tupo location na ndio itakuwa inapanda YouTube hivyo hivyo. Yaani tutajikuta hata ule wakati wa kura utapita, sisi bado tunaendelea kuachia. Tumaki hata tukimaliza mwezi wa kwanza kuendelea, kazi itakuwa inapanda mtandaoni.
Mzee, unaamini mnachoenda kukifanya mjini ni unyama?
Baba, hii ya leo naahidi kuchukua hii.
Unaahidi kuchukua?
Ya labda ya mwaka jana ilitupita pita tu, tulikuwa tujawekea akili, lakini hii ni lazima kabisa.
Ni lazima. Labda tuongelee issue ya title, maana kuna wale waigizaji mnaweza mkawatoa sehemu mkawapeleka site nyingine, hawajaambiwa kabisa ni hii movie ambayo mnaenda kuicheza inaitwa hivi, ina series hizi hapa, mnatakiwa mcheze hivi, mcheze hivi.
Yes. Yeah.
Labda kwa mpango mzima mtu ambaye uliongea naye ashakugei daftari au plani ya movie itakavyochezeka au vipi?
Ya amna na hatuwezi kuingia location tukaanza kushoot bila kukagua movie. Ya naamini niliona vya kutumiwa vinachanganya sana, wasitutumie movie afu tukaangalia angalia labda yeye kuna, unajua kuna watu wanaandika kitu chao uweze kukielewa. Bora tuwe pale tusomee story, kama ni script kila mtu apewe script zake, afu kukiwa makosa tunakosoana taratibu taratibu. Najua movie sio ngumu sana. Sisi inaweza kuwa tu ni ndogo, labda alikuwa anaandika sehemu mtu atacheka, ni ile sehemu mtu anatakiwa acheke afu ache kucheka, mnamkosoa tu hapo, basi kila kitu kinaenda fresh.
Upo vizuri sana kwenye kucheza movie. Hivi yani inakuchukua muda gani tuseme kama umetoka hapa umeingia Kigoma kule, sawa? Ile mmefika mnapewa script hizo kama ulivyodai hapo. Kuvaa ule uhalisia wa script ambao ulipewa pale.
Ya unajua kwa msanii labda kwa wasanii ambao hujawahi kukutana nao, hujawahi kufanya nao kazi, ndio inakupa changamoto sana kujua uchezaji wake uko vipi. Lakini kwa wasanii ambao ushajua uchezaji wao uko vipi, ni rahisi sana kuweza kupewa zile script na ukazisoma muda ule ukaelewa na ukaingia kwenye sini ukafanya kazi, kwa sababu akili za si wasanii ni sawa sana memory card, yani inakuwa ishanyooka, yani akili zako zote ushazipeleka kwenye ile movie.
Kasi kwenye njia moja.
Yes.
Kwa nini Stafa analia sana kwenye movie nini? Unajua mimi hiyo comment ishawahi kunifuata hadi inbox. Huyu jamaa mbona analiaga sana? Sijui kama ni kupitia exclusive fulani niliwahi kuipost nikaweka clip yako pale. Kuna mtu alicomment, kwa nini Stafa analia sana kila movie?
Ya, unajua inatokana, mimi ni msanii, sijioni. Watazamaji na mashabiki ndio wanaoniona pamoja na madirector, na unapopewa cast na director huwezi kuikataa. Yaani najikutaka tu madirector wananipa cast ile, sijui ndo wanaona ndo sema mimi naiweza sana au la. Lakini ndo hivyo.
Na mzee, kulia sio kitu rahisi labda kwenye kuact, sawa? Maana ule ni uigizaji, sio kweli, okay?
Mzee, yaani kama tupo tunacheka hapa afu sasa hivi tu nikwambie lia na ulie. Ile huwaga inatokana nini? Ni vile unaanza kujikumbusha machungu yale, sijui oh, babangu na nani, labda mzazi nini na nini, ndio inakufanya unatoa machozi au?
La, unajua kipaji ni kipaji tu bro, kipaji ni kipaji. Ukiangalia kuna watu ambao unakuta mikono yao utakuta haina elastic, anapeleka hivi, anafanya hivi, anarudisha nyuma kwa sababu ni kitu ambacho tayari ashakizoea. Mimi uigizaji ni kitu ambacho nakifanyia mafunzo tu kila siku, sio labda ni kumbukumbu. Kwanza napokuwa naigiza afu kumbukumbu ya kulia, kumbukumbu ya kitu ambacho kishawahi kunitokea kibaya kinijia, yani hapo nimeharibu kabisa, kwa sababu nitalia hadi napitiliza najisahau kwa kile ninachokifanya. Kwa bora nilie kwa kuigiza kuliko kulia nikiwa serious. Yes.
Itakuwa ni vizuri sana endapo ukiwaahidi mashabiki wa Stafa mwigizaji hapa kwenye Alobo Vibes TV, waahidi jambo lolote lile au mabomu ambayo unawaandalia.
Labda mimi tu niwaambie nawapenda sana, make hamna mimi bila wao, wao ndo mimi. Na kama kwa sasa hivi mimi naendelea kusimama hapa, mimi Stafa mwigizaji kama Stafa mwigizaji ni kwa sababu yao. Bila viwazi yao bro nisingekuwepo hapa leo, lakini kwa sababu ya viwazi yao ndo maana mimi nipo hapa na najitamba mbele ya TV naongea kile ninachokitaka mimi.
Au sio?
Yes. Kwa hiyo wasisahau mwezi wa 12 kuna mashindishano ambayo kutakuwepo majina ya wasanii wa waigizaji ya waji, unajua najivunia wao na nitatoka kwa sababu yao.
Yes.
So anapoona jina la Stafa mwigizaji lipo pale, basi asisahau kutiki pale kwenye jina la Stafa mwigizaji kama ni shabiki wangu, ili pesa tutakazoziingiza au kipato tutakachokipata kwenye mashindano tuandae movie ambayo itakuja kutikisa jamii.
Yes. Yeah. Au sio?
Yeah.